Unasikiliza His Report, na hii ni ripoti maalum.
Kwa Kizaramo na mtu muongeaji sana, Kingwendu mfupi. Mtu mfupi alafu mtu machachari sana. Na ni muongeaji sana kama vile mtu aliyobemendwa, ambaye ndo jina la Kingwendu. Kingwendu ngwendu huyo muongeaji ongeaji sana huyo. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi nikalipa jina hilo na ni kweli Mungu alipenda likaiti hilo jina. Unaona bwana, likawa Kingwendu mpaka leo. Kwa hiyo Kingwendu ina maana yake kwa lugha yetu ya Kizaramo, kwa kabila letu la Kizaramo.
Kwa siku ya jana msikilizaji, hapo ndipo tumeishia kwenye ripoti maalum. Bado naendelea kusikiliza mazungumzo na msanii wa filamu hapa nchini, ambapo bila shaka umefahamu maana halisi ya jina lake kwa kilugha chao cha Kizaramo. Kuna msemo mmoja anasema kuwa kicheko ni dawa tosha. Sasa karibu msikilizaji uendelee kusikiliza mazungumzo na msanii huyo wa kuigiza vichekesho nchini. Kwa hiyo unamaanisha wewe ni mwongeaji sana?
Kwa hiyo unaniona mimi mwenyewe? Tangu nilipoingia kwenye sanaa unaona ni mwongeaji sana. Sisi Wazaramo wanaweza kumsimanga mwizi akafariki dunia bila sababu. Hatumpigi wala nini. Habari ndio hiyo. Tukamsimanga tu mwizi, unamsimanga, unamsengenya sana, anafariki mwenyewe. Fitina nyingi sana. Unamsimanga kweli kweli, tabia gani ya kijinga jinga? Unaiba, una shida gani wewe? Tena ukiiba kwenye bora ungeiba kitu cha maana kikakusaidia baadaye. Unaiba kijiko. Kijiko kitakusaidia nini? Basi kuta mwizi wewe kila kiangalia ni kweli yeye mtu mzima, alafu kweli kaiba kijiko hakina maana yote, ni aibu. Kwa unakuta ana paralyze anaanza kufariki dunia taratibu. Masimango tu.
Hebu turejelee sasa nyuma pale ulipokutana na Bambo, ilikuwaje?
Baada hapo Bambo kwa kweli kwanza nilimpeleka nyumbani kwake. Akasema bwana twende nyumbani kwanza tukatembee. Na nikawa tukaenda mpaka nyumbani kwake, nikapajua pale Kigogo kuna familia yake. Basi baada pale tukatulia, na siku ile Bambo akanipeleka tena Kaole, sasa twende Kaole tukatembee, twende wakakuone. Kweli kufika kule Kaole kama aje ni Mungu nani mkubwa, wale wasanii wakubwa kina Muhogo Mchungu kina Kibakuli wakawa wananifagilia Kingwendu Kingwendu. Baada ya kuwatajia jina sasa nilijitambulisha kwanza. Bambo aliniambia nijitambulisha kwa sababu mimi na mgeni wangu hapa, ngoja nijitambulishe. Nikajitambulisha pale, wakafagilia akasema yes. Kwa hiyo tayari nyota yangu ikaimeng'ana pale vizuri tu, nikasema hii ndo safari njema.
Baada ya hapo ikawaje?
Basi baada hapo nikafanya mazoezi, nikafanya interview, nikafaulu Kaole hiyo. Baada ya ufaulu ule safi, wakasema jamaa tumtest huyu Kingwendu, wanamuita Kingwendu, akitujaribu kumtest kwenda tuone. Wakasema kweli bwana, hebu tumtest. Ndio akanitest na mimi nikakamua kweli ya kwanza. Nilipotest nikakamua, watu wakacheka sana.
Walikutest huko?
Wale walinitest nikawa niko na nani, kuna kipindi fulani kilikuwa kinaitwa Mizengwe ya Max na Zembwela. Kwa hiyo mimi nikapelekwa kwenda kutestiwa kule kwa Mizengwe ya Max na Zembwela.
Tuishie hapo kwa leo. Baada ya kukupeleka kutestiwa na Max na Zembwela, kipi kilijiri ndipo tunapoishia siku ya leo. Hivyo usikose kusikiliza ili uendelee kufahamu mengi zaidi kutoka kwa msanii huyu.